Nikupe stori za kijijini kwetu, kuna watu ambao hawana utu. Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabinti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh Mariedo, oh.
Hiyo ndo salamu.
Salamu haina umuhimu sana kama baba. Nilichofuata nimefuata baba. Kwa hiyo nadhani unaweza kunijibu yupo au hayupo.
Kwa hiyo hata ukiwa na shida ya babako huko nyumbani kwa mamako pia unafanyaga hivyo hivyo?
Sikia nikwambie. Kikubwa kilicholeta hapa nina shida ya madaftari. Na sio kukwambia wewe, nataka nimwambie baba yangu. Kwa hiyo naomba tu umuite nimwambie, kama hayupo niambie niondoke.
Huyo babako alikuwa hajui kama ana mtoto anahitaji kwenda shule, anahitaji kama daftari.
Kwanza kusemaje? Unamtoa au mtoe?
Nisikilize nikwambie. Tuachane na masuala ya babako, sijui daftari mimi hata yanihusu. Hivi wewe na Mwalimu Okelo kuna kitu gani kinaendelea?
Usitaki kuamsha alolala. Ehe, kipi kinachoendelea?
Nataka kujua.
Sawa.
Marahaba. Vipi?
Nakuja kupata hela madaftari.
Madaftari.
Ndio.
Sasa hivi mwanangu, nimebadili msimamo. Nimebadili mfumo. Huyu ndiye mwenye kila kitu. Kwa hiyo unapokuja hapa kutaka kitu, basi unamueleza huyu anakupa. Kikataa, kikubali, yeye ndio anatoa. Kwa sasa hivi ndio mama yako ndio huyu na kila kitu anamaliza huyu. Umeelewa vizuri? Kama una shida muone huyu ndio mama yako. Atakusaidia kila kitu. Umeelewa binti? Bibi Suzi.
Mimi nimekuelewa mwanangu, wala hamna shida.
Umeeleweka? Sawa eh? Hana shida madaftari. Mtu kasimama utafikiri cha mtoto kabadilika, kama kusimamia mtu amesimama zake namna hiyo. Mwache aende.
Nikajua ndo mlivyomlea.
Sio mie bana, yule anakaa na mama yake. Na kila siku wewe tunakorofishana kwa sababu ya jambo hilo. Yule anakaa na mama yake, mama yake ndio anamfundisha vile. Mimi sitaki mambo kama hayo, mambo kama hayo.
Sasa mwanao anaweza kukunjia mikono hivi, baba yake kweli anakuongelea na yeye anaongea naye kakunjia mikono hivi.
Sasa ndio akaombe madaftari kwenye mikono yake alokunja au kwa mama yake.
Malezi mengine hayo sio.
Sawa bwana, hebu tengeneza kutoka ubaba leo mapema huyu.
Haya mwanangu.
Mama, hivi tutafanyia unyama mpaka lini? Tutanyanyaswa mpaka lini mama? Leo dada yangu mama kwenda kuuza mnadani kama nguo ya mtumba kweli mama. Dada anauza kama shati mtumbani dada. Kakosa nini dada yangu mama? Kama leo dada anaweza kuuzwa, na vipi kesho yangu? Mama, nayo pia kesho yangu. Naogopa.
Hapana mwanangu, usiongee hivyo, nazidisha uchungu mwanangu. Naniuma, naumia mwanangu, kumwona binti yangu yuko sokoni anauzwa.
Mama, labda kuna kitu unanificha mimi sijui. Basi nieleze, ulimkosea nini Dumela? Ulimkosea nini mpaka akachukua dada yangu na kwenda kumuuza mama?
Yaani uko alipo. Sijui mwanangu anaenda kufanya nini.
Mama, mama, natumaini dada atarudi. Dada atarudi, atakuja kuungana na sisi tena. Mama, basi mama, basi kama utalia tena.
Basi mwanangu, kikubwa kinatakiwa mwanangu, tumtangulize Mungu mbele, tusaidie kwa mateso haya tunayoyapata. Ipo siku tutakomboka tu. Sawa mwanangu, yote ni dunia.
Ni mara ngapi nimeshakueleza sitaki nikuone kazini kwangu?
Mara nyingi tu.
Na kwa nini unakaidi agizo langu?
Nisikilize Okello. Unajua fika kiasi gani ninavyokupenda. Na nisiwezi kukaa mbali na wewe kutokukuona siku nzima ikaisha. Hicho ndo kinanifanya mimi nikutafute muda wote na hatimaye kukufuata hata eneo lako la kazini.
Ina maana hujui mimi napatikana wapi?
Najua, lakini muda tunaotumia ukiwa nyumbani ni mdogo sana.
Sasa naomba unisikize kwa makini. Wewe ni mke wa mtu. Na mimi pale kazini ndipo ambapo nafanya kazi kwa ajili ya kutengeneza maisha yangu. Sawa? Unapotumia wakati wa kuja, kuna baadhi ya vitu ambavyo unavitengeneza ambavyo sio vizuri. Unaelewa? Sipendi uje kazini. Wewe unafahamu fika wapi mimi napatikana.
Okello, kwani kitendo cha mimi kuja pale kazini kipi kilichoharibika? Eh? Mbona unashindwa kutambua hisia zangu? Ni upendo tu nilionao ndo unafanya mimi nikutafute kila muda. Usinifanyie hivyo lakini.
Nahisi ni vigumu kuelewana. Inawezekana sio leo wala siku nyingine yoyote, hutonielewa. Kama tunashindwa kuelewana, naomba unisikize kwa makini sana. Naomba iwe mwanzo na mwisho. Yaani niko tayari kuachana na wewe.
Eh? Sasa kosa langu liko wapi? Kuja hapo shuleni? Ama
Unanipenda sana. Sasa kama unanipenda naomba unisikize kwa makini, sawa? Acha kunifuata kazini. Niko tayari.
okay. Kwa kosa gani kubwa ambalo mimi nimelifanya?
Ni maamuzi yangu tu ambayo nitakuwa nimeamua, kwa sababu siwezi kuwa na mwanamke ambaye hajielewi. Mwanamke asiyekuwa na vitu vingi vya kufikiri. Kwako nahisi hayo matatizo unayo. Achana na. Forget about me.
Ah, Morgan.
Kiko wapi sasa eh? Unataka kushindana na Dumelo? Wewe mtoto mdogo, uwezi huu moto. Angalia ulivyojikaliza hapo, umekaa kama jecha. Sisi ndo wakongwe mji huu. Huu mji, mizimu yote ya mji huu inatulinda sisi. Leo mtoto mdogo wa juzi unataka kukimbizana ushindane na Dumelo. Wewe Muangalie vile. Bullshit. Pumbavu wewe. Nataka kucheza Dumelo. Shwai ni wahid wewe. Bullshit. Bado hujaenda ndani wewe. Kelbu wewe.
Siwema, unaweza ukaniambia Mwalimu Okello ni nani yako?
Umeshasema mwalimu Okello. Ina maana ni nani zaidi ya mwalimu?
Nisikilize Siwema. Nishakukuta na Mwalimu Okello zaidi ya mara mbili. Lakini sio mazingira ya shuleni. Na isitoshe mnasimama sehemu ambazo hazistahili wewe na mwalimu wako kuwa sehemu kama zile. Unategemea nini Siwema?
Labda mimi nikwambie kitu kimoja tu. Wewe na Kenzo mnapokaa huko vichochoroni mnafanya nini? Ingalikuwa wewe unasema kwamba ni mtu wa babangu na mahusiano na babangu, inakuwaje?
Mi Kenzo ni shemeji yangu, sawa? Lakini wewe yule sawa ni mwalimu wako. Hiyo ni tabia mbaya Siwema ambayo unaifanya. Kwani unakuwa na tabia za ajabu kiasi hicho? Leo nimekuona mimi, kesho akikukuta mama yako.
Unanifurahisha tena, unanifurahisha sana. Labda nikwambie kitu kimoja tu, tusipoteze muda. Wewe sio mamangu, sio mtu yoyote ambaye unanifaa kuniambia chochote. Zaidi zaidi tu nimekaa kusimama kuongea na wewe hapa kwa sababu tu ni mmoja wa mwanakijiji katika hiki kijiji. Naomba tu usinifuatilie.
Sawa Siwema, lakini mtoto halelewi na mtu mmoja. Nimezungumza kama mama yako vile vile. Sasa ninachokwambia, achana na Mwalimu Okello. Ukiendelea tutajua cha kufanya.
Ushauri mmoja tu, na wewe achana na huyo Kenzo, baki na baba. Mwanamke una hata aibu.
Kuniletea habari za kijinga jinga, habari za kipumbavu pumbavu, kitu gani? Naongea na wewe leo hapa upike, usiniletee habari za kijinga, nitakufungua mikarata. Unataka kuniletea habari za kipumbavu pumbavu, utapika upike? Wewe mtu ukiwa ndani ueleweki, ukija huku ueleweki. Huduma ziko mbili, huduma za kidunia na huduma za kimwili. Wewe mtu aina gani unataka kusikia? Wewe mtu aina gani mtu wa kusikia? Mtu kushukari Mungu kutoa hautaki, kupika upike, unataka kufanyaje? Wewe mtu aina gani?
Piki.
Nakwambia, unasemaje?
Piki.
Upiki unanibania pua, pumbavu. Shika wewe mwanamke wewe. Nitakuvuruga, nitakuvuruga.
Naomba tuachane mimi na wewe tu. Niache niende kwa mamangu. Mimi sikutambui kama mume wangu, sikupendi na sikuhitaji mimi katika maisha yangu.
Pumbavu. Unitaki kwenye
Mbona nifanyie hivyo? Kwa nini unaninyanyasa? Siwezi kuwa na mwanaume mshenzi mwenye tabia kama zako. Sitaki.
Pumbavu, eti sijakubali kuwa mume wangu. Kilichokuweka humu ndani nini? Sina kuuliza kilichokuleta humu ndani nini kama si mume wako pumbavu? Leo kupika unapika. Au sijui nikukabe. Akili yangu naona nikukabe kabe hivi. Na nikikukaba nitakuwa nitakosa burudani. Swali liko hivi, unatakiwa upike. Naenda ndani na kusubiri tuje kukabana ndani. Umenielewa vizuri? Tukabane vizuri vizuri. Kwanza saba hujakaa. Nataka ukitoka saba una ujauzito. Pumbavu kabisa. Unaona mimi sina akili timilifu. Na akili timamu. Wewe unafikiri minyama nyama kama hiyo mimi naiacha? Mambo ya kijinga jinga. Eti wewe unaniambia unasemaje? Unasemaje? Au nikukabe? Lakini nikikukaba nitakuua. Sikukabi leo. Na kusubiri chumbani tukabane. Pumbavu. Akungoja huko. Chuma chikoli moto. Chakwambia.
Yaani dada una tabia mbaya wewe.
Unafanya nini tena mdogo wangu?
Mara ya mwisho mimi kutoa mguu wangu hapa nilikuelekeza ninapoishi.
Hata kuja mpaka leo nakuja tena mimi hapa.
Usijali mdogo wangu, nitakuja. Mimi mambo mengi hapa, si unaona niko peke yangu. Mambo ya shamba, nirudi nipike, mwanao akirudi shule akute chakula ale. Nitatoka saa ngapi? Ila nitakuja, usijali mdogo wangu.
Kama shamba, si hata mimi naenda shamba. Mbona mimi leo nimekuja hapa?
Basi usijali mdogo wangu, nisamee bure, nitakuja.
Dada, kwanza tuachane na haya yote.
Ndio.
Mwenzako nina tatizo. Maana mimi matatizo kwangu hayaishi.
Kila siku wewe matatizo. Tatizo nashindwa kukabiliana nayo. Aha, niambie una matatizo gani?
Juzi Siwema si alikuja pale nyumbani kwangu.
Kwa baba yake pale.
Sasa kinachoniumiza mimi, alipokuja pale sikamkuta baba yake.
Ndio.
Sasa nahofia akienda kumwambia mama yake itakuwaje?
Sasa hilo ndo linalokuumiza wewe kichwa.
Sasa wewe unaona hilo dogo?
Kwa mie naliona dogo sana. Kwa sababu gani nakwambia mdogo wangu? Yaani wewe mizali umeshaweza kumchukua yule na kumweka pale nyumbani kwako, basi wewe jua chochote kitatokea na ukabiliane nacho. Kwa sababu kama wewe ungekuwa una nidhamu ya uoga mdogo wangu, kwanza ule mtu usingekaa naye pale karibu. Yaani wewe tayari roho yako tayari ushakubaliana na chochote. Sasa wewe unachoogopa nini?
Unayasema ni kweli dada, lakini vitu vingine vinahitaji ujasiri. Sio kama sina ujasiri nao, ila sasa siwezi mimi maisha ya kugombana gombana kisa hivi tuonekane mitaani humu. Kwanza hapa nilipo nina skendo kibao, alafu baadaye tena nije nionekane tena nagombana na mtu kwa ajili ya kugombea mwanaume.
Sasa sikiliza nikwambie.
Yaani hicho kitu kinaniumiza.
Yaani wewe usiumie kichwa na wala mshipa kwa shingo usikugonge, kwa sababu yule mwanamke anajua kama mwanamume wake ana mwanamke nje. Sawa? Na mwanamume anakupenda kwa dhati, na ndio maana hakutaka kukutoa hapo kukupeleka Dar. Akakupangia chumba Dar.
Nisikilize dada, nisikilize. Hata kama anajua, lakini hajawahi kunikuta hivi hivi macho kwa macho kabisa akaona kwamba yule mume wake yupo kwangu.
Sasa siku atakayokukuta ndo atajua kabisa kitu gani aongeze kwa mumewe ili akae naye. Wewe ukijie kelo ujue angekuwa anampa mumewe, angekuwa anamjali fika yako angetafuta mwanamke nje. Ukiona hivyo kuna mapungufu mdogo wangu. Yaani wewe ndo mwanamke shupavu. Kwa hiyo unadhani hapa kijijini wanavyokusingizia mabovu, sidhani wamekuona wewe mzuri. Kwanza hata kikutana na wewe hakuingia hata kidogo mdogo wangu. Wewe unalipa, wewe mzuri.
Dada, siku nakuja na minundu hapa.
Nakwambia hamna lolote. Hapa nyota tu hapa kijijini kila mtu analilia nyota. Kuna wangapi hapa kijijini kawaona? Mbona kuwachukua kuwaweka chini wale ugali? Ukiona hivyo wale wana nyota ya punda. Wanaenda shamba, wanabeba mizigo, wanarudi.
Mimi siku tukikutana akinianzishia natoka mbio mpaka huku.
Niite njoo mpaka kwangu. Afu ugomvi na ununua mie.
Haya.
Yaani wewe wala usiwe na pressure na wala usijifikirie na wala usiliwazie hilo. Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Nishujue nakuja vipi? Wahenga wa zamani walikuwa wanasemaga, ukiwa na ndoo kichwani ubebe na kidumu. Upo mdogo wangu?
Yaani kwa gani yako? Unamaanisha nini?
Yaani namaanisha si uko na baba Siwema yule mume wa mtu. Siku yote anaweza akagaili akarudi kukaa na mkewe. Haya, wewe unaishije kwa mfano?
Dada, ulipolalia wewe mimi ndo nilikuwa mkuu.
Tena?
Hicho kidumu sio kama sina nacho au si niseme navyo.
Kweli.
Isipokuwa
Uzuri huu hauishi bure.
kidumu ambacho ninacho mimi Siwema tena yule mwanangu mimi anatoka nacho.
Oho. Hilo sasa disco limeingia Masai.
Oh, kwani ninakwambia hapa madogo.
Lakini sikiliza nikwambie mdogo wangu, hilo lisikuumize wewe kichwa. Wewe umewezaje kumuua siafu shindwa kuwa nyenyele?
Ujue dada wewe kuna vitu vingine unachukulia rahisi bila kufikiria. Mimi natoka na baba Siwema. Siwema anatoka na kidumu changu. Leo hii mimi nianze kuambatana na Siwema kupishana Kiswahili, akimwambia baba yake unadhani nini kitatokea?
Hamna, yule mwenyewe mtoto yule anajua nyumbani kwao hataki ajulikane kama anakuwa na wanaume nje. Wewe pambana naye yule. Wewe umewezaje kumiliki babake mzazi na yule mkubwa mwenzio mkewe? Yaani ushindwa kumiliki huyu bwana huyu na kati Siwema mtoto kabisa yule. Yule mwenyewe si unamzaa yule huku unachota maji kisimani wewe. Wewe ushindwa kumpindua yule mtoto. Acha ujinga.
Sishindwi dada, unatakiwa unielewe ninachokwambia. Mimi sio kama nashindwa. Sishindwi hata kidogo. Uwezo wa kumdhibiti yule mtoto ninao. Ila hofu yangu iko hapo tu, nisije nikaja kumpoteza na baba Siwema.
Wewe kula kimya kimya. Yule mtoto unamkomesha kimya kimya kwa sababu wazazi wake hawajui kama yule mtoto ana mabwana nje. Sasa wewe kwa kutaka kumkomesha yule mtoto unamwambia live kwamba bwana wewe huyo mwanamume ukiendelea naye mimi namwambia babako na babako ataenda kumwambia mama yako. Unamaliza mchezo. We vipi?
Yaani wewe una kalo juu eti mtoto mdogo kama yule anataka kupea pressure.
Mwenzangu mimi nilivyoongea hivyo nikajua hata utanisema nitakusaidia usimame wewe kama yule kidumu changu ndo mtu wako wewe, unisaidie tena wewe unanitupia mizigo huku na huku jamani.
Hayo mambo ya fisi fisi kutishiana mifupa siutaki. Upo labda ukitaka nisimame naye nje nimkanye kuhusu yule mtoto wa watu mwanafunzi. Lakini swala kusema eti mimi ni ndo bwanangu mimi.
Yupi sasa? Yaani nilichokimaanisha kwamba wewe umseme si wema ukisimama kama yule kidumu changu mimi cha kwako wewe.
Mdogo wangu. Labda hivyo. Nimejua tena ndo nisukumie mie tena lo jumba bovu hapa kijijini shoga yangu mimi mwenyewe nanuka kama ng'onda, ndio maana unaniona nyumbani kwangu.
Uoga moto, unatoa ushauri kwa wenzio, wewe kuyafanya unaogopa.
We. Unaambia akili nywele. Unaona wewe nywele zako nyekundu zangu nyeusi. Ukanitemea kwenye mishimo mimi nataka mambo hayo.
Haya, nisuke mie, nitajua cha kufanya huko kumbe ya safari.
Nandeza, nimeongea na wewe mara ya kwanza kirafiki, lakini nimeongea na wewe mara ya pili ndugu, nimezungumza na wewe mara ya tatu pia, lakini usahau nimezungumza na wewe mara ya nne kama mwalimu wako. Sijavutiwa na hili. Unaonyesha ni msichana mwenye msimamo sana. Sitaki kuamini kama unajivunia sana maisha, ila najua kuna kitu wewe kinakuchanganya. Sivutiwi na hili. Una nini Nendeza? Ni kitu gani ulichokuwa nacho kinachokufanya uweze kunijibu kijasiri, uweze kunikatalia pindi ninapozungumza nawe? Nini? Nini Nendeza?
Nimekusikiliza. Yaani ninavyokuchukulia na mambo unayofanya ni viwili tofauti. Sikia nikwambie Mwalimu Okeo. Mimi nakuheshimu na hivi hujui maana kukataliwa. Ni yako ni nini hasa kwangu? Unataka kuniharibia malengo yangu? Au unatafuta nini kwangu mimi? Sikia nikwambie. Mimi sipo kama hao wengine unaowafikiria. Mimi sipo rahisi kwenye mwili wangu, upo. Mimi sijirahisishi kimwili. Tafuta watu wengine lakini sio mimi Nendeza. Na nadhiri yangu ni hiyo moja tu. Sitoshiriki na mwanaume yoyote kuhusu masuala ya mapenzi mpaka pale nitakapohitimisha mimi elimu yangu. Mwanaume atakaye nimiliki mimi ni yule ambaye atakayenioa na kuwa mume wangu, nitakuwa huru na mwili wangu mimi, lakini si mwingine. Mwalimu, nilikuwa na kuheshimu, sasa hivi nitakuwa mtu wa ovyo.